Lengo letu Al-Huda kutangaza dini yake Mola Manani, Bujumbura na mikoani, kutangaza dini yake Mola Manani.
Yake Mola Manani.
Al-Huda, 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 mwongozo wa jamii. Al-Huda, leo tupo hewani, ni rehema zake ya Manani. Al-Huda ina TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni tarehe 16 za mwezi wa 5 mwaka 2023. Hii ni Al-Huda TV. Tulikubali pia kuweza kujitoa katika nafasi iliyokuwa kubwa sana kuweza kuitumikia jamii yetu ya Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi. Tupo hapa katika airport kuu ya mji mkuu wa Bujumbura hapa Burundi, Melchior Ndadaye. Safari yetu ilikuwa nzuri Al-Huda TV, kama unavyoona pia mandhari ya airport ni nzuri pia. Tumepokelewa pia, tumepewa nafasi pia nzuri ndani pia kama unavyoona pia hapa tukiwa katika kusubiria dakika 30 atakuwa ameingia mwenyeji wa nchi yetu hii ya Burundi, ni Sheikh Bizimana Zuberi. Masiku kadhaa alikuwa katika nchi ya South Africa ambao amepokelewa na viongozi wa Masjid Muzdalifa ambao mashekh zetu, Mungu awalipe kila la kheri, wamemtembeza katika maeneo yote muhimu ya nchi ya South Africa. Pia akiwa Durban amefika, Joburg alifika, Cape Town alifika. Atakuja hapa Sheikh Bizimana Zuberi, atakuwa na machache pia ya kuja kusema nasi katika chaneli yetu pendwa Burundi Al-Huda TV. Ni kuache hapa tuweze kumpokea Sheikh Bizimana Zuberi. Sio mgeni sana katika nchi yetu ya Burundi, le Sheikh Bizimana Zuberi yuko hapa na amefika salama kama nilivyokuahidi kwamba mazingira ni mazuri na amefika katika hali ya utulivu, na nchi yetu pia ikiwa katika hali ya utulivu. Mandhari yote ya airport yanaonekana utulivu wake, mapokezi yake, kila mmoja anatoka kwa wakati wake na muda wake. Nisikuchoshi sana, na yeye pia apate nafasi pia ya kwenda kupumzika. Hii ni Al-Huda TV pia, na nikuahidi kwamba tutaendelea kupatia habari zote za Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matumaini yetu Waislamu wanakutazama. Sheikh Zuberi amefika Burundi, wanataka kujua afya yako iko vipi
Kwa kweli ninamshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
na safari yako namna ulivyotoka South Africa na mpaka umefika Burundi, kuna changamoto labda pengine umezikuta njiani wala ulikwenda salama pia?
Kwa kweli ninamshukuru Mwenyezi Mungu toka nilipotoka hapa Bujumbura mpaka kufika Cape Town na kupita Durban. Kwa kweli safari zangu zote zilikuwa vizuri na sikupata changamoto hata moja, na hata nilipotoka South Africa kutokea Cape Town mpaka kufika hapa, kwa kweli hakuna changamoto nilizozipata.
Mashallah, nina imani kwamba kama unavyomsikia pia amefika vizuri, afya na kila kitu pia kikiwa kiko salama. Viongozi wa Masjid Muzdalifa wanakutazama. Neno lako kwanza la kwanza kwa namna walivyokupokea, walikuonyesha mapenzi makubwa, wamekuzungusha, umekwenda katika harakati zote. Kama hawa viongozi waliokupokea, neno lako wanatamani pia wakusikia ukiwa katika ardhi ya Burundi.
Kwa kweli mengi niliwaambia, lakini acha niwaambie kwa sababu pia nizungumze na kuueleza ulimwengu viongozi wa Muzdalifa, ala rasihim Sheikh Abdul Hamidi, kwa kweli wamefanya juhudi iliyokuwa kubwa sana na wamenipokea kwa shangwe na vigeregere na kwa heshima na adabu kiasi ambacho wamenilea na kunidekeza katika mji wa Cape Town. Kwa kweli ninamshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka mambo mengine nilikuwa nahisi kwamba naona aibu kwa namna walivyoniheshimu, wakanionyesha mapenzi, wakanionyesha furaha.
Nadhani haya yote yalionekana hata katika mitandao mbalimbali, namna watu walionekana wamefurahi kwa kweli, na hakuna kilichowafurahisha zaidi ni pale tu alipohisi kwamba tunakwenda kupata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na cha kujifunza pia katika kila safari ni masomo, kuna kusoma. Kitu gani ambacho labda pengine utakuwa umejifunza South Africa, namna wanavyofanya harakati, labda mazingira yao, namna maisha yao, lolote ambalo umejifunza katika mji wa South Africa?
Kwa kweli kuna kitu cha kwanza ambacho nilichojifunza pale nilipokiona kwamba umoja ni nguvu na mtengano ni udhaifu. Kumbe pale mnapokuwa kitu kimoja mnaweza mkayafanya mambo mengi mazuri na makubwa, kiasi ambacho kuna mambo mengi ambayo niliyaona huko South Africa ambayo walijitahidi kuyafanya kutokana na ule umoja ambao watu wamejidhatiti, hasa pia na kuhuisha sunna za Mtume Muhammad sallama, imepelekea kuonekana kama kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki. Kadhalika yale ambayo niliyoyaona kutokana na gisi kwamba nchi ile baada ya kuwapokea wageni, ni hakika kuwa ni nchi ambayo haina Waislamu wengi, lakini wageni ndio Waislamu wengi, na wale wageni imekuwa ni sababu ya kuweka nuru katika ile nchi, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuwaweka huko hao ndugu zetu kwa usalama, kutokana na hali ambayo wanaifanya ya kuendelea kuifanya shaira, yani bendera ya Uislamu iweze kupeperuka kote ulimwenguni na hasa katika nchi ya South Africa.
Tumezoea kuona kwamba ziara za mashehe kutoka Burundi zilikuwa sio nyingi sana pale South Africa, lakini hawa wenzetu wa Muzdalifa wameanzisha hilo. Mohamed Kanjali pia alikuwa pale mwishoni mwishoni hapa amekuwa ameenda Sheikh Jamal Swaleh, na nawe pia umechukua nafasi na wengine bado watazidi kuendelea. Unahisi kwamba wewe ndio utakuwa wa mwisho au katika fikra zao ulizozisikia bado mnaendelea kufungua milango kwa mashehe na wengine wanaharakati wanaweza wakakwenda pale?
Kwa kweli siwezi kuwa wa mwisho, na alhamdulillah kuna jambo ambalo wamelifanya kwa mfano mpande wangu kuwa kama vile mwakilishi wao wa baadhi ya mashehe wengi ambao sasa wataanza kuwatuma, ambapo wataanza kupita kwangu ili kuweza kuwaonesha namna gani tunapata visa. Kwa kweli ni jambo ambalo labda niseme kwa nini sasa ziara za mashehe wa Burundi zimekuwa nyingi, ni baada ya kuwa wamekaa wanawaona ndugu zao wa Tanzania wanajitahidi wanaleta mashehe, alafu wakajikutana kwamba na wao wakawa wanatoa michango ya kuwaita mashehe kutoka nchi zingine. Wakasema kwa nini sasa mashehe nyumbani, na tuna mashehe wa elimu, tuna mashehe wa sunna, tuna mashehe wanaofanya kazi. Ndipo wakaanza kujitahidi tufanye kwanza. Nadhani wa mwanzo ni wale walioanza kwa Jobeki kwa mwaka 2018 waliniitisha, kumbe wakaona linawezekana, wakaitisha mashehe wengine watatu, na huko Cape Town linawezekana, wakaitisha, ndo na sisi tumekwenda. Kwa hiyo mimi na wakina Sheikh Jamali Saleh na wakina Sheikh Kanjali imekuwa kama ufunguo wa kuonekana sasa kila mara na kila mwaka watajitahidi kuwaita mashehe tofauti wa nchi yetu hii ya Burundi insha Allah.
Wengi wanakufahamu na hatutokuchukua muda sana kwa sababu una uchovu pia na lazima upumzike. Waislamu tayari wa Burundi washakusikia sasa, tayari uko katika ardhi ya nyumbani. Neno lako la kwanza ambalo unalisema katika nchi ya Burundi, tushajua kwamba ulikuwa South Africa, ziara zako tumeona, tayari umekanyaga ardhi ya Burundi. Waislamu wanahitaji kusikia sasa neno lako kama zawadi ambayo unaweza kuwa pia umeileta.
Niseme kwamba zawadi ambayo kubwa ambayo nitakayokuwa nimeileta kubwa sana, tuwe na mshikamano. Hiyo ndio kubwa, hakuna zaidi ya hiyo. Tuwe na mshikamano, tuwe na umoja, tupendane, tunasihiane. Sisi wote ni wakosaji. Ukimwona ndugu yako amekosea, sio kupanike, kumpeleka kwenye makundi, kumpeleka kwenye magrupe. Unaweza ukamuona faragha mkazungumza, au ukamuita kwenye simu mkazungumza. Ikionekana kama huyu atakaidika ndugu yangu, basi hapo ndipo utawaambia watu wa mimi nimezungumza na fulani kakaidika. Waislamu tuacheni tabia ya kukaa tunaokotana kwenye hizi ma social media kwamba fulani akikosea na wewe unataka upande uonekane wewe ndio maana wewe ndio hauwezi ukakosea. Hili nalihusia jamani, nafikiri kwamba sijawahi kumkosoa mtu, sijawahi kuitukana fatwa ya mtu. Tunahusiana jamani, tunahusiana. Tuwe na tabia ya kukosoana tunapoona kama tumekosea, na sio kuchambuana na kuonekana kama vile unavyoona baadhi ya watu kasemea makundi na mimi nasemea makundi. Sasa faida gani? Wewe unasemea kwenye kundi, nikikaidika utakuwa umefaidika nini kwa wale wanaosikia na wale ambao unahisi kwamba uko unawakosoa? Kwa hiyo hilo ndio ningependa kwamba watu tupendane, tuwe kitu kimoja, tuhakikishe sisi wote ni wanadini. Mnafikia kumwambia mtu hana elimu huyo, alisoma hana elimu. La ilaha illa Allah. Laiti mngelijua kama elimu ni ile inayofanya kazi. Elimu sio ile ya kukaa unawatukana watu.
Elimu sio ile ya kukaa unataka kuwakosoa watu tu, ndio kazi yako ni kuwinda kenye mtu amekosea, wewe unaruka. Hilo ndio usia wangu kwa kweli kwa watu wote insha Allah.
Tumalizie kwa kuona ndugu zako pia wamekuja kukupokea na jambo lilikuwa lizuri pia. Tumemwona Imam Daudi yuko hapa, Imam Hilali yuko hapa, mzee wetu yuko hapa, pamoja na wengine ndugu jamaa na marafiki. Kwako hichi kitu unakichukulia kama faraja wala unalipokeaje haswa kuona hawa wameacha mambo yao toka saa 7 tuko hapa na hivi ni saa 8 karibia saa 8:30. Hebu lioneshe mapenzi walionesha ndugu zako.
Wallahi, kwanza niseme nina furaha kubwa na faraja kubwa ya kuwaona wawakilishi wa umoja wa maimamu nchini Burundi na haswa umoja wa maimamu katika mji wa Buterere kuonesha mapenzi yao ya kuja kunipokea kama ndugu yao, kama rafiki yao. Kwa kweli hii inanizidishia mapenzi makubwa sana, hasa kwa shekhe wangu Shekhe Daudi, shekhe wangu Shekhe Amiri. Naamini kwamba hawa ni mashahidi ya kwamba mimi ni katika mashekhe ambao ninasapoti shughuli zote ambazo zinazofanyika katika kata ya Buterere. Ninamshukuru Rabbul Izzati wal Jalal, na ninadhani niliwahi kuwasifu Shekhe Daudi, anakumbuka hilo, nikasema kwa mshikamano ambao mnao watu wa Buterere, uongozi wa Buterere, hata COMIBU mngeliipewa mngeiongoza. Shekhe Daudi sikuongeaga hicho kitu. Lakini sasa leo unakutana ka kitu tu kadogo ambako labda mtu ameona, amekaangalia tayari amekusha. Nimeona maajabu shekhe, mtu anasema shekhe ana bifu gani na maimamu wa Buterere? Shekhe, hakuna bifu hata kidogo. Kama watu waliona kuna yale ambayo yaliyozungumzwa, ni ile tu mtu uko unazungumzia changamoto ambazo zilikuwepo miaka hiyo ikawepo. Lakini shekhe, sidhani kama kuna shekhe ambaye yuko na uhusiano mzuri na Waislamu wa kata ya Buterere. Wako hawa ndio viongozi wanaojua, wako tayari kunipigia simu hata saa 6 ya usiku, shekhe, kesho tunakuhitaji. Nasema uongo Shekhe Amiri? Niko tayari bila kujali mvua, bila kujali mchoko, wao wanajua. Wallahi ninamshukuru Mwenyezi Mungu na ninazitoa shukurani za dhati sana kwa viongozi wa maimamu wa kata ya Buterere. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwajalia kuwa na umoja huu ambao wako nao. Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia kuwa na mshikamano. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakinge na kila yule ambaye anayefikiria kuweza kuja kuwasambua kwa minajili ya pupa za uongozi, bila kujali kazi nzuri ambazo wanazozifanya ndugu zetu umoja wa maimamu katika kata ya Buterere. Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina ya Rabbi. Tumalizie sisi tunatoa shukrani zetu za dhati kama Al Huda TV pale ambapo tunapoona harakati zote za Kiislamu, na tukija bado unatupatia wito, tunakuhoji, tunakuwa na uhuru kama nyumbani na mazingira yote unatulea pia kwa namna moja wala nyingine. Kwa kweli Al Huda TV tunatoa shukrani zetu za dhati kwako na Mungu aendelee kukubariki.
Na mimi pia ninazitoa shukurani za dhati kwa TV Al Huda TV, nikiwahusia tu watu, nikiwaambia na kuwaita kwamba ziangalieni na mzione kazi za Al Huda TV. Jamani, tuwaunge mkono, tuwaunge mkono, tusione kwa nini yeye. Tuwaunge mkono ili waweze kufikia kuwa hata na TV ya moja kwa moja, redio ya moja kwa moja. Na ninaamini kwamba insha Allah Sheikh Hamza, fanya kazi.
Amina.
Mwenyezi Mungu anaona unachokifanya.
Amina.
Usiwajali watu, watakutukana watu, watakuona kama hakuona unachokifanya, lakini Mwenyezi Mungu anaona unachokifanya na wale wenye akili wanaona unachokifanya. Mungu akubariki na aizidi kuifanya TV yetu izidi kusonga mbele insha Allah.
Tulikuwa naye hapa ni Sheikh Bizimana Zuberi akiwa katika ardhi ya Burundi, na hapa tayari dakika kama chache safari yake itakuwa imekwenda mpaka nyumbani kwake. Endelea pia kusubscribe channel yetu na endelea pia kwa karibu na familia yetu ya Al Huda TV. Mimi ni Hamza Mahane.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.